Mbele wewe.
Yes, tunaendelea mbele mtazamaji wa EATV, ni Dada kwa Hewa, na sasa ni mtukati moja kwa moja tayari tumeshaungana na mgeni wetu, na hisi mwingine ni mchungaji Josephine Mwasulama, naambiwa pia ni mama wa vijana huyo, kipenzi cha vijana. Tunaye humu ndani kwa ajili ya kuzungumzia topic yetu ambayo ni vitu gani vya kuweka mipaka kwenye mahusiano kabla ya ndoa. Kuna watu wapo katika mahusiano sasa hivi bado hawajaoana, wanajiandaa, pengine wanachunguzana, wanapimana tabia watoto mjini, wanasema kuona, je, yaliyomo yatakuwa yamo, maisha ya ndoa yatakaa yatadumu, nisije nikakurupuka kama chafa, mwisho wa siku nikalaza uso. Kwa katika hiki kipindi cha kuangaliana, ni mipaka ipi hasa mnapaswa kuwekeana baina ya watu nyinyi wawili, mwanamke na mwanaume?
Ndio.
Ni mipaka gani mnapaswa kuwekeana katika mahusiano yenu ili baadaye mkija kuingia kwenye ndoa zisianze foji foji na ngayo, unaambia nilikwambia, hili nilishakwambia mke wangu. Tunaendelea. Karibu mama.
Asante sana.
Habari za utokako, habari za kupendeza.
Nzuri.
Naona peplum on point kabisa, imetulia mahala pake.
Namshukuru Mungu.
Ila jamani,
Asante, nashukuru sana. Na nyinyi mmependeza sana.
Karibu sana mchungaji.
tunashukuru, asante.
Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya kuwepo mahali hapa.
Karibu.
Najua ni heshima, wako wengi ambao wangeweza kuwepo hapa. Why me?
Ndio,
Asanteni sana kwa kunikaribisha katika
Karibu sana.
shukrani.
kipindi hiki. Kwa majina naitwa Mchungaji Josephine Jackson Mwasulama. Ninamilikiwa na kijana mmoja anayeitwa Lucas Osmund Mwalongo. Ana miaka 19. Huyo ndo mume wangu mimi.
Eh?
Yes, ana miaka 19, tuna watoto 6 na amestaafu.
Eh?
Huyo atakuwa mjukuu wako.
Eh. Kwa kweli. Kwa kweli.
Sio mjukuu, ni mume wangu.
Eh.
Miaka 19.
Wewe mwenyewe anamuona kama miaka 19, kwa hiyo tusibishane mwanne.
Ndio.
Mmenielewa
Yeye akimwangalia anaona miaka 19. Wewe shida zako.
Babu huyo. Sawa.
kweli kabisa.
Basi sawa.
Ninashukuru. Amesema mada inasema kwamba ni mipaka ipi, yani kuweka mipaka kabla ya kuingia kwenye mahusiano, kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Kwenye mahusiano kabla ya ndoa.
Cha kwanza kabla ya kwenda kwenye mipaka, unajua mtu anayeweka mipaka ni mtu anayejitambua.
Ndio.
Cha kwanza ni kujitambua wewe ambao unataka kuingia kwenye hiyo ndoa. Ujitambue, ujithamini. Ukishajitambua sasa unaanza sasa kuweka mipaka. Kwa sababu huwezi ukaweka mipaka kama hujitambui. Na ukishajitambua unajua hata ni mtu gani nitaingia naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo mipaka ya kwanza, kuzoeana kupita kiasi. Namba mbili, kuingia kwenye mahusiano, kwenye tendo la, yani kabla hujaingia kwenye ndoa, kufanya tendo la ndoa.
Kwa muhimu kuweka mipaka kwanza, msihusiane
Weka mipaka. Yani usifanye tendo la ndoa kabla hujaingia kwenye ndoa yenyewe.
kwenye ndoa.
Lakini pia kusema vitu, yani kwenye mahusiano yako, ulikuwa na mahusiano huko nyuma, unaanza kumwambia yale mahusiano yako yaliyopita mtu huyo ambaye unaingia naye kwenye ndoa. Lakini pia kuzungumza vitu vya nyumbani kwenu
Mkiwa kwenye mahusiano umeshasema, nakwambia mama anaumwaga, sijui baba alifanyeje.
mkiwa kwenye mahusiano. Sisi maskini kwetu hawaolewagi, sijui hivi na hivi, mimi ndo mtu wa kwanza, sijui na hivyo.
Mimi ndo wa kwanza ndio.
Lakini pia kuepuka sana yani mazoea, yani kuzoea, yani kuzoeana. Unajua mazoea ni kitu kibaya sana, kwa sababu ukimzoea sana mtu unaongea chochote na una break, unaweza ukafanya chochote na unaweza ukaongea.
Unakuwa una break.
Unajua pia kuongea kupita kiasi lazima uweke mipaka, kwa sababu kumbuka huyo mtu unaenda kuingia naye kwenye ndoa, na huyo mtu amanake anakutafuta wewe akujue ulivyo. Kwa hiyo unaweza ukajulikana mapema kwa sababu ya roho ya mazoea, kumzoea mtu.
Unajuaje kama huyu mtu unaenda kuingia naye kwenye ndoa ikiwa labda hajakwambia? Kwa achana na yule ambaye kwamba amesha state, labda sasa hapo ndo unajua kwamba hapa huyu atakuwa ananitizama kama mke.
Okay.
Lakini yule ambaye umeanza tu mahusiano and then hujajua, yeye hajakwambia kama anahitaji kukuoa au mnaelekea kwenye ndoa ila mna mahusiano.
Yeah.
Unamjuaje huyu mtu?
Unajua muda wote ambapo unajua, kwa mfano kama mimi muda wote niko labda nataka niko kwenye kuolewa. Unajua kwenye kuolewa kuna mwanzo. Yaani kuna wakati unafika unataka kuolewa. Yaani unajikuta tu yani ile hali ya kuolewa imeingia ndani kwako. Yaani muda umefika. Kwa maana yake tunasema huko kwenye kuwinda. Sawa? Sasa mtu anayewinda ni mwangalifu. Kwa sababu mtu anayekuja kwako hata kuja moja kwa moja kwambia mimi nataka kukuoa.
Ndio.
Anaweza kaja kama rafiki, na huwa ndo anashauri vijana kwamba hebu unapoenda kumtaka kuoa Usianze mtu kumwambia nataka nikuoe. Huyo mtu anaficha mambo yake, atajiseti.
Atajiseti. Mm.
Kwa hiyo wewe sasa dada, maana sisi ndio bidhaa iko dukani, ndio inakuja kununuliwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima wewe ujiseti sasa muda wote kwamba huyu mtu kweli niko kwenye mahusiano naye, lakini chochote chaweza kutokea. Sasa kama kuna mara unajua kwamba chochote chaweza kutokea, lazima uwe makini, uwe mwangalifu, upunguze mazoea, upunguze kuongeongea sana, upunguze kupiga stori ambazo hazina maana.
Mm. Mm. Ndio.
Hivyo ni namna pia ya kujilinda kwamba hata kama huyu mtu basi ananihitaji kunioa, atajua huyu ni mke sahihi.
Mm. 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 Lakini sasa mchungaji, wewe unadhani sisi tunavyowaambia wanawake hivi haimaanishi kwamba tunawafanya wanawake waanze kuigiza maisha? Kwa sababu hata neno la hata kwa Mungu, Mungu anasema njoeni kama mlivyo.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nikienda kwa mtu, wengi wanawake huku nje unakuta anaigiza, lakini kuigiza kuna mwisho.
Yeah, kabisa.
Ukiingia kwenye ndoa sasa kujua tu tabia zako, kama hata wazipenda atatafuta mwingine nje mkiwa kwenye ndoa.
Yeah. Yeah.
Lakini je, hapa tunawaambia nini wanawake? Kwamba wajitengeneze, wawe wake wema, wawe kama vile mwanamume anavyotaka, au waanze kujitengeneza mapema hata kama sio kwa ajili ya ndoa?
Na ndio maana nimesema hivi, kama unanikumbuka kwamba mipaka inategemea sana na jinsi ambavyo wewe unavyojitambua.
Mm.
Unajua mimi nikijitambua najipa thamani. Kwa hivyo hata maisha yangu yanakuwa ni ya mtu ambaye anajitambua, sio ya kuigiza, kwa sababu kuigiza kuna mwisho.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi ninapojua kwamba nataka kuolewa, lazima kwanza nianze kujiandaa kwamba mimi naenda kuwa mke wa mtu. Mke wa mtu anatakiwa kuwaje? Kwa lazima unakuwa umeshajiandaa, sio kitu cha kuigiza.
Mm.
Yeah.
Mm. Mhm,
Unakuta watu wanaingia katika mahusiano na inafikia stage wanakuja kuoana.
Mm. Yeah.
Baada ya kuoana, yule mwanamke, yule mwanaume anaweza kumkataza vitu mke, maybe kazi anayoifanya, anaotaka kufanya hiyo kazi, acha hiyo kazi, labda alikuwa anaimba labda taarabu au ana act bongo movie,
Mm. Mm. Mm.
anaweza kumkataza. Hii nao tunaizungumziaje? Walishindwa kuweka mipaka mwanzoni na kuambiana ukweli kwamba unanipenda mimi, kazi yangu hii na hii na hii na hii na hii.
Yeah.
Walishindwa kufanya hivyo ama ni vipi?
Unajua mimi kuna kitu nasemaga ninapowaambia vijana kwamba wakati wa kuoana lazima vitu mweke wazi.
Mm.
Ukweli wekeni mezani. Bwana mimi unanipenda. Kwa mfano mimi unanipenda, mimi ni mchungaji.
Yaani hamna kuficha ficha.
Hamna kufichana, mimi ni mchungaji. Bwana unanipenda, mimi ni mwandishi wa habari.
Eh.
Mwandishi wa habari, mimi ni mtangazaji. Umenielewa? Mimi ni mwigizaji. Kwa yule mtu from the beginning anajua kwamba naoa mtu wa aina gani. Sawa? Na lazima sasa umwambie kwamba mimi hiki kitu ndo kitu changu ambacho kinaniweka mjini, kwa ndugu yangu hata tutakapooana mimi siwezi kukiacha, kwa achague. Sio mnaingia ndani ndo anaanza kusema mimi kistaki kistaki. Hapana, ulinikuta hivyo. Yes. Kwa shida ni pale mwanzo. Na ndio maana hata nawaambiaga wanaume wanapokuwa wameoa mwanamke, ndio mara ya kwanza wameshaoa, wametoka honeymoon, wamerudi nyumbani, nawaambiaga kwamba anza kumwambia mke wako vitu usivyovipenda mapema.
Mm. Mm.
Sio mwanzoni wanaume wanajifanya kwamba sionekane kama labda ana shida, si na nini, kila kitu anachofanya binti anaona tu ni sawa, kila kitu. Baadaye ndo anakuja kumwambia kama mimi mpenzi wangu sipendi hiki, sipendi hiki. Mwanamke anaona kama yani umenibadilikia kwa sababu haukuwa hivyo.
Sasa Mchungaji Josephine, ukiangalia katika mila na desturi zetu za Kitanzania, mwanamke anapoolewa, mume kuna vitu akiwa havitaki, unapaswa ufuate.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Hata akienda kushtaki kwa wazazi na nini, kwa nini mnagombea nini? Sitaki mimi afanye kazi yake ya sanaa ya kuigiza labda. Ndio tayari kashakuwa mume.
Mm.
Na wazazi wanakuwa hawana mamlaka tena pale kwamba bwana hawezi kuacha kwa sababu umemkuta yeye, ndo tayari mume ndo final say katika hilo, kwa mila na desturi zetu.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Hili tunaliwekaje hapa ili kuwe na maamuzi sahihi yasiyo yenye kumkandamiza huyu mwanamke ambaye yuko ndani ya ndoa, lakini pia mume naye aelewe kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine.
Mm. Yeah.
Hapo inatakiwa itumike busara ipi?
Unajua kwanza ndoa ni maelewano. Ndoa ni maelewano ya watu wawili. Sasa huyu mwanaume kama ambavyo nimesema alishamwambia toka mwanzo, alafu lakini amefika ndani amembadilikia kwamba bwana mimi siwezi hiki na hiki na hiki. Sasa pale inabidi wakae sasa waweke maelewano ni mawili sasa. Kwa mfano tunasema kwamba si mwanaume ndo mwenye ndo msemaji, na tunasema Uafrika, basi itabidi sasa ukubaliane nayo.
Mm.
Itabidi ukubaliane kama unataka ndoa iende. Kwa sababu kama unasema mimi hapana, mimi nataka tu niwe mwigizaji, hiyo ndoa haiwezi kwenda.
Mm.
Kwa sababu kichwa kimeshaongea na ulishaingia.
Kuna muda mwingine unatumia tu hekima.
Kama hata mlizungumza akakubali, labda akakuvuta tu ili aone kama amekubali, lakini umefika ndani anakwambia mimi bwana hiki kitu 1 2 3, sasa ushaingia, umeshavaa kiatu, ni ndoa hiyo, lazima respect.
Ni ndoa hiyo tayari. Changamoto. Basi muhimu tujuane vizuri, tupeane muda wa kujuana jamani. Tunaenda mapumziko kidogo tu alafu tunarudi. Usiondoke.